Kwenye mechi nne za kimataifa msimu huu akiwa kama kocha mkuu wa Simba, DimitarPantev tayari ameshapoteza mechi mbili, ametoa sare moja na kushinda mechi moja. Kwenye hizi mechi nne, Simba imefunga jumla ya magoli 4 huku ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara tatu. Baada ya kupoteza dhidi ya Stade Malien ikiwa ni mechi yake ya pili mfululizo, wengi wamekuwa wakihoji juu ya ubora wa DimitarPantev. Wengi wanauliza, je, anakidhi kuwa kocha wa Simba? Leo kazi yangu ni moja tu, nitakwambia DimitarPantev anafaa kwa Simba au hafai. Nitakuonyesha kiufundi Dimitar ni kocha wa aina gani. Je, ni yule anayetakiwa na klabu kama Simba ama la? Nitakuonyesha Simba ya sasa chini ya Pantev ina ubora gani na ina udhaifu gani. Madini kama haya utayapata SoccerData pekee baada ya kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tumepewa shavu na Pellegrino Sanitarium Clinic. Twende hivi.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake. Na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Falsafa ya kocha Pantev. Pantev ni miongoni mwa makocha wenye falsafa ya kueleweka. Yuko very clear. Tangu akiwa Gaborone United amejipambanua kama kocha anayeamini matokeo mazuri ndani ya dakika 90 yatapatikana kwa kuutawala zaidi mchezo. Pantev anaamini kuwa kupitia pasi fupi fupi, mikimbio ya haraka na kucheza kimaeneo unaifanya timu iweze kutengeneza nafasi za kufunga, lakini pia unaifanya timu iweze kujilinda na kuwa salama zaidi. Hili limejionyesha katika mechi zake tatu za mwisho dhidi ya JKT Tanzania pale Meja Jenerali Isamuhyo, Simba ilipiga pasi 361 dhidi ya pasi 170 za JKT. Hii ni sawa na kumiliki mpira kwa asilimia 68 dhidi ya asilimia 32 za JKT. Katika mechi dhidi ya Petro de Luanda pale Benjamin Mkapa, Simba ilipiga pasi 433 dhidi ya pasi 314 za Petro na kuondoka na umiliki wa asilimia 57 dhidi ya asilimia 43 za Petro. Katika mechi dhidi ya Stade Malien, Simba imepiga jumla ya pasi 489 dhidi ya pasi 224 za Stade Malien. Simba imekuwa na umiliki wa asilimia 67 dhidi ya asilimia 33 za Malien. Kwa wastani kwenye mechi zote tatu Simba amepiga jumla ya pasi 1283 ikiwa ni wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 64. Takwimu hizi ni majibu kuwa Simba ya Pantev ni Simba inayomiliki mpira. Ile ladha ya pira biliani utaipata kwa kocha DimitarPantev. Ubora wa Simba ya Pantev.
Struck from range. And that is some way to half the deficit. Simba have a shout. They also have a player down, as do Stade Malien. Lot to unpack here. I think that the point maybe being made by N'Golo.
Ili kujua ubora wa Simba ya Pantev, kwanza turudi kwenye mechi tatu ngumu za nyuma. Dhidi ya Yanga, Simba walipoteza kwa goli 1-0. Dhidi ya Gaborone, Simba ilishinda goli 1-0. Dhidi ya Gaborone tena Simba ikatoka sare ya 1-1. Ukiitazama Simba ya Pantev ina mabadiliko makubwa kuanzia kwenye kikosi. Kwa mfano, kwa sasa mchezaji kama Nabi Kamara tayari ameshamilikishwa dimba la chini kama holding. Beki kama Wilson Nangu tayari ameshakula namba mbele ya Chamou Karaboue. Mpanzu Mutale, Morris Abraham bila Kumsahau Neo Maema, wote ni wachezaji muhimu wa kikosi cha kwanza. Simba ya Pantev ni kweli imeruhusu goli 3 kwenye mechi 4 za kimataifa msimu huu, lakini nayo imeonyesha makali zaidi. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Petro de Luanda pale Taifa, Simba ilitengeneza nafasi za wazi, big chances 3, yaani ni kufunga tu, lakini hakuna aliyefunga. Katika mechi dhidi ya Stade Malien, Simba ilitengeneza nafasi za wazi 2, clear chance kabisa, lakini bado wakina Jonathan Sowah walishindwa kufunga. Vuta picha, hizo nafasi zingekuwa zinatumiwa vizuri, leo tungeona Pantev ni kocha mzuri. Yaani mechi dhidi ya Petro Simba angeshinda 3-1, dhidi ya Stade Malien angeshinda 3-2. Vipi Pantev bado angesemwa? Timu mbaya ni ile isiyotengeneza nafasi kabisa. Maana yake mbinu za kocha zinashindwa kuiendesha timu hadi kwenye lango la mpinzani na kutengeneza shambulio la hatari. Si hivyo tu, hata kiulinzi takwimu zinaonyesha Simba ya Pantev ni bora kuliko wapinzani waliokutana nao licha ya matokeo kutokuwa upande wake. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Petro de Luanda, Simba katika mipira ya 50 kwa 50 ya ardhini walikutana nayo mara 67, Simba akashinda mara 41 sawa na asilimia 61. Kwa upande wa Petro walishinda mara 26 sawa na asilimia 39 pekee. Katika mipira ya 50 kwa 50 angani, Simba walikutana nayo mara 27 wakashinda mara 17 sawa na asilimia 63, huku Petro wakishinda mara 10 pekee sawa na asilimia 37. Katika mechi dhidi ya Stade Malien, Simba katika mipira ya 50 kwa 50 ardhini walikutana nayo mara 77, Simba wakashinda mara 50 sawa na asilimia 65, huku Stade Malien wakishinda mara 27 sawa na asilimia 35 pekee. Katika mipira ya 50 kwa 50 angani, Simba walikutana nayo mara 28 wakashinda mara 15 sawa na asilimia 54. Stade Malien walishinda mara 13 sawa na asilimia 46 pekee. Maana ya takwimu hizi ni kwamba Simba ya Pantev inajua kushambulia, ndiyo maana inatengeneza nafasi za wazi, lakini pia inajua kujilinda na ndiyo maana inaongoza kwenye takwimu muhimu za kiulinzi. Hii ni dalili njema kwa kocha aliyekaa na timu chini ya wiki 3. Akipata muda zaidi ataweza kutibu swala la kutumia nafasi na Simba itakuwa timu tishio zaidi kwenye mashindano ya kimataifa na hata michuano ya ndani. Udhaifu wa Simba ya Pantev. Kwa jicho la kiufundi, udhaifu wa Simba ya Pantev unaweza uona kwenye engo mbili kuu muhimu. Kwanza ni engo ya kiufundi na pili ni engo ya rasilimali watu, kwa maana aina ya wachezaji waliopo. Tuone kiufundi Simba ni dhaifu wapi? Katika uchambuzi huu, DimitarPantev kimbinu, kwa nini ni kocha wa mechi za ugenini? Nimezungumzia kiundani jinsi Pantev anavyotumia mabeki wa pembeni, kulia Shomari Kapombe na kushoto Anthony Mligo kupanda kushambulia na kuacha mapengo makubwa nyuma yao, ambapo wapinzani huwa wanayatumia na kutengeneza nafasi nyingi za wazi za kufunga magoli. Huu ni udhaifu ambao mara nyingi umejidhihirisha kwenye mechi za nyumbani, mechi ambazo Simba huwa inahitaji zaidi matokeo na kusahau hata kuchukua tahadhari. Changamoto ya pili kubwa nimeielezea kwenye uchambuzi huu, makosa na ufundi, magoli yote Stade Malien 2 Simba 1. Kwenye uchambuzi huu nimekuonyesha magoli yote waliofungwa Simba yametokana na nini. Utazame uchambuzi huu utaona Simba hawakufungwa kwa sababu walikuwa na idadi ndogo ya wachezaji katika maeneo yao ya kiulinzi, bali walifungwa kwa sababu walishindwa kufanya marking nzuri ya kuwazuia wapinzani kuwa wa kwanza kufikiwa na mipira. Kiufupi, changamoto ya pili ni poor marking kwenye vipindi vya kushambuliwa, yaani Simba ikiwa haina mpira. Changamoto ya tatu na kubwa kwa Simba ya Pantev ni kukosekana kwa box to box mwenye uwezo wa kuyeyusha mashambulizi ya mpinzani kuanzia juu. Hivi kwa mfano, katika mechi dhidi ya Stade Malien, eneo la kiungo wa ulinzi alianza Nabi Kamara, juu yake wakaanza Neo Maema, Mutale, Ahoua na Mpanzu. Niambie, ni nani kati ya hawa wanne anaweza kunyonya mashambulizi ya mpinzani kuanzia juu? Jibu ni hakuna. Matokeo yake ni yapi? Breki ya kwanza ya wapinzani ni kwa Nabi Kamara, kiungo wa ulinzi. Hii kiufundi ni kuruhusu wapinzani kukifikia chumba namba 14 kirahisi zaidi. Changamoto nyingine kubwa kwa kocha Pantev ni Simba kuwa mbovu katika vipindi vya mpito, hasa hasi. Kasi ya Simba utaiona wakati inashambulia pekee, lakini ikiporwa mpira hufungika kirahisi sana. Kuna kitu kimoja kiufundi kinaitwa rest defense. Nimekielezea kwa kina katika uchambuzi huu wa Yanga dhidi ya FAR Rabat. Simba ikiwa inashambulia, idadi kubwa ya wachezaji Wake huwa katika ukanda wa mpinzani. Hii inafanya kukosekana kwa balance ya kiulinzi kuzuia shambulizi lolote la kushtukiza. Kiufupi, Simba ya Pantev ni rahisi kufanyiwa counter attacks na hata kufungwa. Engo ya pili ya changamoto za Simba ni engo ya kikosi kilichopo, kwa maana kifalsafa kuna baadhi ya maeneo hayana wachezaji sahihi. Kwa mfano, eneo la golikipa. Yakubu Suleiman ni golikipa mzuri lakini hana footwork nzuri, lakini pia hawezi kucheza kwenye pressure kubwa. Aina hii ya golikipa hawezi kufiti kwenye falsafa ya kumiliki mpira. Falsafa hii inahitaji golikipa sweeper. Yakubu hana tabia za kusogea hata nje ya boksi kutaka mpira au kufanya clearance ya pasi laini zaidi ya kubutua mbele. Kiufupi, Yakubu huua juhudi za Simba kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Je, kocha Pantev anafaa kwa Simba? Binafsi nimekupa maelezo yangu. Niambie kwa upande wako, Pantev anafaa kusalia katika viunga vya Msimbazi? Twendeni tubishane kwa hoja. Nasoma komenti yako, hakikisha una subscribe ili madini yajayo yasikupite. Hadi wakati mwingine, kwa heri.